Waandishi wamepungua.
Tupo. Bana. Katembo.
Yes.
Engineer.
Sio dabi.
Katembo.
Yeah.
Kabla ya mechi uliniahidi ya kwamba mtapata ushindi. Na matokeo yake mmepata ushindi.
Waandishi wamepungua, wameenda wapi?
Hongera kwanza.
Tunataka waandishi. Kama walivyokuwa wanatuhoji mwanzo, watuhoji.
Yanga ni Yanga nyingine. Umeona? Hii Yanga nyingine. Kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji. Wale chura ni hawa Simba ni vyura tu wanapiga kelele. Tembo anakunywa maji kama kawaida. Sawa eh? Wanapiga kelele sana. Nikwambia kabisa bwana, huyu leo tunaua. Tunaua. Nikwambia Tuna nini?
Nakumbuka. Mnaua.
Nawashukuru sana refari. Kwanza ningependa kutoa mawazo yangu kwanza kwa TFF.
Lazima
Marefari wa Ndondo Cup msituletee katika game kama hii.
Wanatuharibia.
Wanatuharibia mpira. Unaona? Hii naomba tuwe serious kabisa.
Yeah.
Huyu refari kila siku ni yeye tu, Yanga na Yanga yeye tu. Wana interest gani na huyu refari ya TFF? Kwani ile
Na vipi Vipi kuhusu offside?
Kila mechi lazima pango yeye.
Offside bwana. Offside vile vile.
Ile ilikuwa ni goli la halali ama sio halali?
Tumefunga sisi.
Katembo, Mungu anakuona.
Unaniona kabisa ni
Kweli?
Yaani ni offside ambayo ya wazi.
Nikaanza. Yule refa alikuwa angalia, lazima nikaanza yeye.
Ni kweli. Lakini
Paulo nyingi tunachezewa. Refa anambia twende. TFF, hebu angalia, nibadilisheni bwana. Kila siku huyo ana nini?
Huyo huyo kila siku mmoja.
Ana nini?
Kila siku mmoja
anapiga kelele yule. Angalieni, ukisikia kuna makelele kelele sana, chunguza kuna kitu pale. Karia. Hebu sikiliza hii kitu nakwambia.
Tunakwambia
Watu wanaandaa timu wanatumia pesa nyingi sana. Mpumbavu mmoja anakuja kuharibu mpira hapa na kwa ujinga huo. Sawa bwana. Naomba sana tafadhali. Naomba sana tafadhali, angalieni mpira jamani. Msiharibu mpira. Azam nawashukuru sana. Azam ni namba moja. Azam namba moja katika mambo Wanajitahidi kutangaza vizuri mpira wetu kama kwa juu Yanga GSM namba moja vile vile.
Wanajitahidi kurekebisha. Tanzania.
Ame maintain timu kwa vizuri sana. Sasa anakuja kuharibu mpira na ni referee.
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 Engineer Katembo, ukipata nafasi ya kumshauri referee kutokana na malalamiko yako, kwa mujibu wa malalamiko
Baba, mpe pointi zake, mpe pointi zake baba.
Referee yule anamshauri kwanza akachezeshe Ndondo Cup ajifunze vizuri. Hilo ushauri wangu wa kwanza. Kwa sababu yeye kila siku yeye kwa nini anapiga kelele yeye tu, naye ajitathmini. Anatakiwa ajitathmini. Inatakiwa ajitathmini yeye kama yeye. Kwa nini anapiga kelele yeye tu? Yeye kutoa macho tunaona ndio decision. Sio decision hiyo. Anatakiwa acheze Unaona bwana?
GSM. GSM. GSM.
Yanga bingwa, Yanga bingwa. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Unaifungaje? Salamu tena kwa Simba. Nishakupiga mara nne sasa hivi ndio ukome ukae pembeni.
Tano tena.
Na mimi tena. Kila siku ndio nakufunga tu. Kila siku ndio nakufunga tu. Mwanangu,
Bwana engineer, asante sana kwa interview yako.